Hatuhitaji kuona barabara inakwama. Ukishapata mkataba, umesaini, kazi ianze. Na Mheshimiwa Waziri, katika hili nitoe wito kwa wakandarasi wetu hasa wa ndani kujiimarisha kwenye shughuli zenu za ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi alipokuja hapa amezungumzia udhaifu tulionao. Wakandarasi hamzungumzi lugha moja, na hasa wakandarasi wa ndani. Tutaendelea kushuhudia mpaka kazi za TARURA zinafanywa na mataifa ya nje, nyie mkiwepo. Wahandisi wa TARURA, simamieni miradi hii kwa weledi, uaminifu, uadilifu, huku mkizingatia mikataba, lakini pia na wewe mwenyewe performance yako. Performance yako inahitajika zaidi. Jingine, TARURA, anzeni sasa programu ya kuweka taa kwenye vijiji, na iwe moja kati ya kwa package iliyo kwenye mkataba, kama ambavyo TANROADS wameanza. Kila kandarasi ya barabara ya TANROADS sasa wana package ya kuweka taa kwenye vijiji, angalau miti 5, 10 kulingana na ukubwa wa kijiji. Fursa tunayo, wakandarasi wapo. Kwenye ile fedha unayosema nataka kujenga barabara kutoka hapa kwenda Ntyuka, unajua kuna vijiji viwili, weka kwenye mkataba aweke taa. Teknolojia sasa ni sola. Nguzo moja shilingi milioni 2,500,000. Utashindwa kuweka nguzo 10 kijijini ili usiku usalama, mawasiliano yawe rahisi zaidi. TANROADS, TARURA anza. TANROADS wameshaanza. Nenda mkaone barabara kutoka Tabora Sikonge kwenda Mlele mpaka Mpanda mjini. Hata ile iliyojengwa sasa kutoka Mpanda kwenda makao makuu ya wilaya ya Tanganyika kwenda Uvinza, ukipita usiku raha tupu. Mimi nimepita usiku. Weka package ya taa kwenye vijiji vinavyopita. Kijiji hiki unajua, kijiji hiki tuweke taa 5. Kijiji hiki kimepanuka kidogo, nguzo 10. Kijiji hiki nguzo 7. Hiyo mkandarasi anajenga anaweka na hiyo. Lakini kwenye mkataba wa lami za mijini taa ni lazima. Unapojenga lami kilomita 1, 2, TARURA, taa lazima. Hatutaki tuzungumze sana, lakini muhimu zaidi mjue kwamba bado wakandarasi wa ndani tunapoteza fursa ya kujijenga sisi wenyewe. Sababu sisi ni zile zile ambazo amesema kwamba hatuaminiani wakandarasi. Nilipokuwa kwenye moja kati ya vikao vinavyohusu ujenzi wa barabara nilizungumza hili na nilitolea mfano barabara moja kutoka pale Butiama inafika Nyamswa, alafu naenda kwenda kuunganisha kama unataka kwenda Mugumu. Ile barabara Mheshimiwa Rais hayati Dr. Magufuli alipokuwa waziri wa ujenzi aliwashawishi Watanzania kuunda makampuni ya pamoja, na wakajitokeza Watanzania kama 7 hivi, wakaunda kampuni yao, akawapa ile barabara ya kilomita 50. Niwaambie imejengwa zaidi ya miaka 7 na sina uhakika kama imeisha, haijakamilika mpaka leo. Kwa hiyo tatizo ni nini? Mimi nadhani bodi ya wakandarasi na wakandarasi wetu wa ndani lazima tukae tutathmini hili, na naamini mkurugenzi mkuu wa bodi ya wakandarasi hili ninalosema nalijua. Mimi nimefika site wakati walikuwa wamejenga sio kilomita 5 kutoka pale Butiama mpaka hapa kwenye mashamba ya JKT. Hawajafika hata Nyamswa. Hata kwa kuchonga tu walikuwa hawajachonga. Na Butiama mpaka Nyamswa hapazidi kilomita 10, si kilomita ngapi. Ni pafupi sana, wale wenyeji wanajua.
Ukiwagusa kila mmoja ana la kusema. Serikali fedha ipo, lakini hawajakaa pamoja. Pokeeni ujumbe huu alafu fanyieni kazi.